Tumaini na kutazama Yesu, jawabu langu kwa shida zangu ni wewe pekee, simhitaji mwingine zaidi yako Yesu, wewe pekee umetosha moyoni mwangu, kimbilio, tumaini na kutazama Yesu, jawabu langu kwa shida zangu ni wewe pekee.
Umetosha Bwana, kimbilio langu, tumaini langu, mwamba wangu Yesu, moyoni mwangu.
Amen. Amen. Bwana ametukuka, umetukuka Yesu, sina mwingine na sihitaji mwingine. Mpendwa msikilizaji, na kukaribisha tena siku ya leo tunapoenda kutazama andiko lake Mwenyezi Mungu, Mungu anapoenda kunena nasi mchana mwema wa leo. Asante sana kwa sababu umekuwa ukitutazama kila wakati tukiwa hapa katika ibada. Tuko na watazamaji wengi, washiriki wetu wa kanisa letu la AIC Roret na members wengine wa makanisa mengine, marafiki zetu pale Facebook wanatutazama. Na kwa hivyo tunataka kuwashukuru sana na kusema Mungu awabariki. Tunawatambua, tunawakumbuka, tunawaombea. Wacha tukaweze kuomba na ili Mungu aweze kunena nasi mchana wa leo. Baba wetu Mungu, katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako wakati huu tuendapo na kusikia sauti yako. Tunaomba Bwana upate kunena nasi, nitumie mimi ni chombo tu. Anza nasi Bwana, ukaweze kumaliza nasi, na sifa zote na heshima zitarudi kwako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen, amen. Somo letu siku ya leo ni kitabu cha Zaburi 22, Psalm chapter 22. Na kwa sababu ni zaburi ambayo ni ndefu, nataka tu nisome mistari miwili. Mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Hilo ndilo andiko letu siku ya leo. Nataka niseme ya kwamba andiko hili ama maandiko haya ama chapter hii imeandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daudi. Na zaburi hii ni zaburi ambayo tunaelewa vizuri kupitia maneno yake ya kwanza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sababu ni maneno ambayo Yesu alitamka pale msalabani. Na kwa hivyo ni ile tunaita, wasomi wa Biblia wanaita Messianic Psalm. Inaongea kuhusu the Messiah, inatabiri kuhusu the Messiah. Lakini maneno ambayo yako hapa ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Daudi mwenyewe aliweza kupitia. Na hali hii ngumu ambayo aliweza kupitia iliambatana pia na yale ambayo Kristo mwenyewe aliweza kupitia. Kwa hivyo ni zaburi ambayo tunapoisoma inatuguza mara nyingi. Hatuwezi kusoma Pasaka ama kufanya ibada ya Pasaka bila kuguzia maneno haya. Ni chapter ambayo kuna baraka nyingi sana. Kwa hivyo hii ni zaburi ya maombolezi. Yaani mtumishi huyu anaomboleza mateso. Anaomboleza mateso ambayo aliweza kupata kwa maadui zake. Alikuwa na maadui ambao walikuwa wanataka kuangamiza maisha yake. Actually mateso ambaye mtumishi anazungumzia hapa si mateso mengi, si magonjwa ama shida ingine, lakini ni shida ya kifo yenyewe. No wonder Yesu alitumia maneno haya akiwa pale msalabani, because ilikuwa ni mambo ya kifo.
Na kwa hivyo Daudi naye alikuwa na maadui ambao walikuwa wanamtafuta usiku na mchana, kama vile ambavyo tumesoma, wakitaka kuangamiza maisha yake. Na kwa hivyo Daudi akamlilia Mungu sana katika mstari ule wa kwanza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni vigumu kugeza ama kupata story ambayo ni specific ambayo pengine Daudi alipitia ama struggle fulani. Ile kitu tunafanya pengine ni speculation. Tunaweza kusema ni wakati pengine Sauli alikuwa anataka kuangamiza maisha yake, pengine ni wakati alikuwa vitani. Kwa hivyo hapa tu ni speculation, lakini hatuna kitu specific ambayo tumeambiwa hapa ambayo inaweza kutuelekeza katika hali hii ambayo Zaburi hii inazungumzia, kwa sababu ni hali ambayo ni ngumu. Ukisoma katika mstari wa 6 mpaka wa 8, Daudi anajiona katika hali gani, katika hali ya shida yake. Anasema, lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu ya wanadamu na mzaha wa watu. Hivyo ndio Daudi aliweza kujiona. Ilifika mahali ambapo alijiona ni kana kwamba yeye sio kitu, hawezi akajidefend kwa njia yoyote ile, akaona tu the only way ni kumuita Mungu, kwa sababu kuna maadui ambao walikuwa wanatafuta maisha yake. Katika mstari wa 7 anasema ya kwamba wote wanioneao hunicheka sana, hunifyonya, hiyo ni Kiswahili kigumu kidogo, waki tikisa vichwa vyao, husema umtegemee Bwana na amponye na amuokoe sasa, maana apendezwa naye. Imefika wakati ambapo maadui hao wanaanza kumchokoza mtumishi wa Mungu Daudi, kwa sababu alijua Daudi ni mcha Mungu, na wakaanza kusema, huyu mtu si anamjua Mungu, si Mungu apate kumuokoa. Na kama utakumbuka vizuri pale msalabani, Yesu pia alilia na akasema, akitaka apate usaidizi ule kutoka kwa Mungu. Daudi naye akawa anapitia hali hii ambayo ni ngumu. Watu wanaanza kusema ya kwamba si aweze basi kuokolewa na huyo Mungu wake. I mean, ninaweza kuangalia Zaburi hii na nikaona ya kwamba ni zaburi ambayo inatufaa wakati kama huu. Ni wangapi wanasema wapi yule Mungu wenu ambaye mmekuwa mkimwabudu? Wapi yule Mungu wenu ambaye mmekuwa mkimuomba? Wapi yule Mungu wenu ambaye mmekuwa mkimuita? Wapi huyo Mungu? Watu wanacheza na watu wa Mungu na Wakristo wanatukejeli katika kila hali. Daudi alipitia hali hii na ikafika mahali ambapo amejiona ni kana kwamba yeye sio kitu. Hiyo ni description ya kwanza. Ya pili, katika mstari wa 12 mpaka 13, Daudi anajiona katika hali gani? Kwa sababu ya maadui zake. Mafahali wengi wamenizunguka, walio hodari wa Bashani wamenisonga, wamenifumbulia vinywa vyao kama simba apapuraye na kunguruma. Mstari wa 14, nimemwagika kama maji, mifupa yangu yote imeteguka, moyo wangu umekuwa kama nta na kuyeyuka ndani ya mtima wangu. Hivyo ndivyo mtumishi huyu ana describe hali yake, na katika mstari wa 15 anasema, nguvu zangu zimekauka kama gai, ulimi wangu waambatana na taya zangu, unaniweka katika mavumbi ya mauti. Daudi ana describe yani hali yake na maadui ambao walikuwa wanamzunguka, anawafananisha na mafahali na anawafananisha na simba wakali ambao hawana huruma. Tunaomba kwamba hawa ni mafahali wa Bashani. Mafahali wa Bashani tunaomba kwamba ni mafahali ambao walikuwa wamelishwa vizuri. Hii inanikumbusha mafahali wa Boni Khalwale. Nilienda kule Western nikaambiwa kwamba wale mafahali, ile bull fighting ambayo inakuanga pale Kakamega, hizo bulls, hao mafahali wanakuanga wamelishwa vizuri. Na kwa hivyo Daudi hapa anafananisha hali hiyo ya kwamba ni kama niko katika uwanja wa bull fighting. Nimeona pia watu wengine wanachezea mafahali katika uwanja, wanacheza na bulls pale, wana fight na bulls.
Lakini my friend, nataka nikuambie hivi, kupata kwa njia mbaya, wewe umeraruliwa, umeisha. Na kwa hivyo Daudi anajaribu kulinganisha hali yake na hali hii. Anaona ni kana kwamba kuna mafahali na simba, na hawa ni maadui. Haongei kuhusu wanyama, anafananisha tu maadui zake na mafahali na simba wakali ambao wanatafuta kumwangamiza maisha yake. Na kwa hivyo mtumishi huyu akaona ni kana kwamba nimepoteza tumaini, nguvu sina tena, nguvu zimeniishia, mifupa yangu zimekauka. Katika mstari wa 16 anasema nini? Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu. Tazama vile mtumishi huyu ana describe hali yake. Sasa imefika mahali ambapo anaona maadui zake pia ni kama mbwa kali, mbwa ambao pia hawana huruma, mbwa ambao wanararua nguo yake, wanararua mwili yake na nyama yake. Katika mstari wa 18 anasema kwamba wamerarua mavazi yangu, yani the only thing, the only possession ambayo nilikuwa nimebaki naye. Wamemalizana na mwili, wamemalizana na nyama zangu, sasa wamekuja kwa mavazi yangu. Na kama unakumbuka vizuri, wakati Yesu alikuwa anapitia mateso haya, ilifika mahali ambapo walirarua mavazi yake na wakagawana. Kwa hivyo ni zaburi ambayo inaelezea the pain, inaelezea uchungu ambaye Daudi alipitia. Na pia tunapotazama katika mateso ya Yesu tunaona kwamba haikuwa ni rahisi. Na katika mstari wa 20, mpendwa mtumishi wa Mungu Daudi anasema nini anapojaribu kudescribe hali yake ambaye anapitia? Uniponye nafsi yangu na upanga. Yaani huyu mtu ama mtumishi huyu alikuwa anaandamwa sana, maisha yake yalikuwa yanaandamwa sana, na akasema kwamba akililia Mungu katika maombi, uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa. Angalia vile ana describe upanga, kuna nguvu za mbwa. Sijui kama umewahi kutishwa na mbwa mwenzangu, sijui kama rafiki yangu umewahi kutishwa na mbwa siku moja. Yaani anafananisha maadui zake na mbwa wakali na upanga ambao unataka kuangamiza maisha yake. Na sio hiyo tu, mstari wa 21 anasema kinywani mwa simba uniokoe. Ni kana kwamba simba tayari ameweza kuniuma, niko katika meno ya simba, na anaita Mungu na kusema kwamba Mungu niokoe, unitoe katika meno ya simba. Hivyo ndivyo mtumishi huyu ana describe hali yake. What a terrible situation ambayo mtumishi wa Mungu alipitia. Sijui unapitia nini siku ya leo. Sijui wangapi wetu tunaweza kuidentify na Psalms 22. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Ni wangapi wetu tunaweza kuidentify na zaburi hii ama maneno haya? Wangapi wetu tumemuita Mungu, tumemlilia Mungu na nikana kwamba Mungu ako mbali sana, nikana kwamba Mungu asikii maombi yetu, nikana kwamba Mungu ametusahau, yani Mungu amenyamaza. Sijui wewe unapitia hali gani siku ya leo ambayo unaona kana kwamba Mungu amenyamaza. Sijui ni magonjwa, umemuita Mungu miaka nenda rudi na unasema kwamba Mungu alinisahau, Mungu amenyamaza. Sijui kama wewe uko na maadui kama mtumishi wa Mungu Daudi ambaye ana describe adui zake kwa njia ambaye ni ya uzito sana. Sijui ni hali ya njaa imekumba maisha yako, umemuita Mungu na kumwambia Mungu niokoe, nisaidie, na nikana kwamba Mungu amenyamaza. Daudi anasema, Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Sijui ni hali ya uchumi katika maisha yako, sijui kama ni side effects za COVID-19, sijui kama ni hali ya Ama vibarua na kadhalika. Sijui kama ni mambo ya jamii unakumbana nayo. Umemuita Mungu, umemlilia Mungu na ni kana kwamba God is silent. Sijui ni kwa sababu umepoteza wapendwa. Sijui ni giza gani unapitia wakati kama huu. Sijui ni hali gani unapitia. Na unaweza kuniambia, mtumishi wa Mungu, nimepitia hii, nimepitia hii, nimemlilia Mungu, nimemuita Mungu na ni kana kwamba Mungu hajibu maombi yangu. Wapendwa, kila ambacho nataka nikaweze kuzungumzia siku ya leo, na pengine kwa sababu sitaweza kumaliza wiki ijayo, panapo majaliwa Mungu atatusaidia. Nataka nikwambia kwamba yes, huenda ikawa tuko katika hali ya despair katika maisha yetu, tuko katika hali ya kukata tamaa. But my point is, we can still dance amidst our despair. Hata kama tuko katika hali ya kukata tamaa, ni kama kwamba tumemuita Mungu na Mungu asikii. Let me tell you, we can dance. And the reason why we can dance, friends, point number one, ukisoma katika Biblia katika mstari ambao ni wa 7, actually mstari wa 3 anasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Amen. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Biblia ya Kizungu inaelezea vizuri. Yaani ni kama ningeweza kuelezea tu kwa njia fupi ni kusema kwamba yaani huyu Mungu ametukuka akiwa mtakatifu. Hii ndio confidence ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa nayo, ya kwamba hata kama ninapitia hali hii ni kana kwamba God is silent when I'm calling him. Ninapitia hali ya challenge, maadui wanataka kuniangamiza, wanataka kumaliza maisha yangu, lakini akawa na confidence kwa Mungu ya kwamba you are enthroned, wewe ni Mungu ambaye umetukuka sana. Wapendwa, sina muda siku ya leo ya kuongelea sana kuhusu kutukuka kwa Mungu, lakini nataka niombe ya kwamba uambatane na mimi wiki ijayo, ya kwamba sijui ni hali gani unapitia, lakini katika hali yote ambayo tunapitia, nataka ujue Mungu ametukuka na Mungu habadiliki. Mungu ni mkuu. Huyu Mungu ni Mungu ambaye hashindwi na chochote. Daudi akawa na confidence na kusema ya kwamba wewe u mtakatifu uketie juu, umetukuka sana, umetukuka juu ya shida zangu, umetukuka juu ya matatizo yangu, umetukuka juu ya magonjwa, umetukuka juu hata ya shida na mauti na mambo ambayo ninapitia. Haijalishi ninaandamwa na nini wakati kama huu. Wengi wanatudhihaki na kusema, wapi ule Mungu ambaye mmekuwa mkimuomba, simuombe basi corona iende. Let me tell you today, hata kama tuko katika hiyo hali ya despair, we can dance in our despair because tunajua Mungu ni nani. We have confidence in our God. Our God is enthroned. Mungu wetu ametukuka. Wiki ijayo tutaingia kwa undani pia nikuwaletea pointi ya pili. Mungu awabariki sana. Wewe unajiona ya kwamba Mungu amenyamaza? Sijui kama wewe ni mmoja ambao unalia kama Daudi. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? E Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Sijui kama hii ndio ina describe hali yako. Wengi wameuliza Mungu yuko wapi wakati ambapo tunateseka? Ikanikumbusha msichana mmoja ambaye siku moja baba yake alikuwa anagombea kiti cha ubunge mahali, na kwa hali moja ama nyingine ikawa kura zake zimeibiwa wakati wa nomination. Na wakati huyu msichana alielewa, ni kwa sababu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamjua Mungu. Akaniuliza swali, Pastor, Mungu alikuwa wapi wakati ambapo kura za baba yangu wakati wa nomination zilikuwa zinaibiwa?
Wakati nomination ya baba yangu ilichukuliwa, where was God? Mungu alikuwa wapi? And I'm sure kuna watu ambao wako na maswali mengi sana. Mungu yuko wapi wakati ninapoteseka, wakati ninapopitia shida? But I'm telling you today, we can dance amidst our despair. Our God is enthroned. Huyu Mungu ametukuka zaidi ya shida na matatizo ambazo tunazipitia. Tuonana wiki ijayo, Mungu atanena pamoja nasi tukiendelea kusikia sauti yake. Baba Mungu, ninakushukuru kwa neno lako. Endelea kunena nasi kupitia neno hili. Wiki ijayo tena Bwana, tutaendelea na somo hili, nikiomba ya kwamba itaendelea kuwa baraka kwa watu wako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Amen.